And early pregnancies have been identified as significant factors pushing numerous young mothers into homelessness on the streets of Thika, Kiambu County. The situation is worsened by the fact that a considerable number of street urchins in Thika are no longer just small boys and girls, but have grown into teenagers. And as Chichi Josephine reports, every corner of that particular county now hosts more and more street families, in stark contrast to 4 years ago when street families were merely concentrated around the main stage.
Thika streets have reportedly seen an influx of young mothers aged between 13 and 17 years, many of whom have dropped out of school, a situation attributed to the escalating cost of living in the country.
So hii maisha ya siku hizi imekuwa ngumu mpaka wasichana wenyewe kama hawapati chakula nyumbani, then wanaenda kutafuta vitu vingine. Kuna watoto wengi hapa pia wame drop out of school. Walikuwa shule lakini vile maisha imekuwa ngumu pia wame drop.
Chairperson of the Thika Business Community, Alfred Wanyoike, highlighted this concerning trend during a food donation event in Thika. He says many girls, having lost hope after leaving school, find themselves on the streets, resorting to begging.
Ningeuliza hata wale wako huko mitaani, watu waache kurandaranda, waende kwa kituo kama hiki, mahali wanaweza patikana kama sasa vile tumewapata hapa. Na tunashukuru management hapa kwa sababu imeweza kuwaleta pamoja ili wasome pamoja, wakule pamoja na waweze kushare ideas na vile wanaweza saidika.
Pamela Nyangasi, one of the individuals rescued from the streets, shared her harrowing experience of life on the streets.
Kupata mimba tuliendanga nini? Sherehe ilikuwanga bash. Vile tulienda bash tukakunywanga hii inaitwa karofu. Kukunywa karofu, sasa unaona ukikunywa hiyo huwezi jielewa. Ukafanya nikapata ball. Kupata mimba nilikuwa natusiwangwa na sister zangu, nagongwa kila siku juu ya hiyo mimba. Nilikuwa naogopa kukuja huku juu kwa sababu wengine watanichekelea.
CEO of the Girl Child Network Organization, Mercy Musambi, has called for a collaborative effort among key stakeholders to address the issue of street families, emphasizing the need for a comprehensive strategy to effectively curb these menace.
Psychosocial support ni moja ya ile programs tuko nazo za kuhakikisha wale wanasongwa na mawazo sababu ya ile vitendo negative walipitia, wameona pahali pakuja kukaa na kuongea na wengine. Pia tuko na wale wamedrop kutoka shule, wametoka shule sababu ya mimba ama lack of school fees. Pia tunawaweka hapa ndiye tukae tukiwaongea, ndiye waendelee na maisha yao, na tukipata nafasi kwa CDF tunahakikisha tumewarudisha shule.
Chichi Josephine, TV47.